Inaleta raha baada ya Zuchu kusapoti kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya jana Zanzibar. E bana, tumeenjoy kinomanoma of course kwa kazi ngumu na kubwa ambayo brother kaka kuitoa Diamond Platnumz amewakilisha vema kabisa mziki wa Bongo Flava pale Zanzibar, akitazama na watu wengi sana, watu zaidi ya 16,000 wakimtazama Diamond Platnumz pale katikati. Ubunifu na vitu vingine alivyovifanya kibao ilikuwa ni kivutio kwetu sisi hapa kina fulani, lakini kubwa zaidi pia ni kile ambacho amekifanya Zuchu kupitia kwenye Instagram account ya kwake. You know that pia hapa katikati kumekuwa story kwamba Zuchu ni kama amemsusia hivi Diamond Platnumz, ameamua kuwa na maisha yake, lakini pia upweke fulani hivi bana. Zuchu jana ni kama ametuzima wanasema ametukata kilimilimi. Sema mnaongea sana bana, ngoja niwaoneshe pia kwamba niko pamoja na brother kaka. Unajua tangu Diamond Platnumz familia yake imedondoka Bongo, amekuwa karibu na biza sana na familia yake, lakini pia hajakuwa karibu na Zuchu. Juzi baada ya Diamond Platnumz na familia yake nzima kuelekea huko Zanzibar bila ya Zuchu, kulikuwa na maneno mengi sana, na sababu mojawapo ni hiki kitu nafikiri watu wengi wameshindwa kuelewa. Mara ya kwanza Diamond Platnumz alionekana akiwa na familia yake Tiffah Dangote, Nillan na pamoja na Nasib Jayara, ambapo mtoto mmoja ndiyo hakuwepo ambaye ni Dylan, na alitoa sababu kwamba yule hajakuwepo kwa sababu yupo shule, yule mtoto ambaye tunafahamu ni mwanaye kutokea kwa Hamisa Mobetto. So alitoa hizo sababu kwamba kijana yupo school na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa nini alienda na Zuchu? Watu wengi wakasema kwa sababu kule alienda na Zuchu, kwa nini time hii Zuchu kaachwa? Wakasema watu wengi kwamba sababu mojawapo, wengine wanasema ni kwa sababu Tanasha yupo Tanzania na Tanasha na Diamond Platnumz as you know, kwenye story tunazisikia na vitu kama hivyo hapo. Lakini hii ni moja kati ya sababu kubwa ambayo ilipelekea pia Zuchu kuenda huko, ilikuwa Rwanda nafikiri. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu yeye kuongozana naye, ambayo ni nafikiri Zuchu pia kule alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamealikwa kwenda kuperform huko Rwanda, ndio maana alikwenda. Hakwenda tu kwa sababu ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Time hii Zanzibar alialikwa ni Diamond Platnumz. Zuchu ni msanii wa WCB ukiachana na mahusiano. So ukirudi kwenye biashara huwezi tu kuwa unamzungusha eti kwa sababu ni mwanamke wako mnaenda na vitu kama hivyo hapo, inakuwa haipendezi. Ndio maana ukifuatilia alioenda nao wengi pale ni jamii ya familia yake tu ambao hawahusiki na music, kwa maana ya Zuchu ni brand bana, unapombeba kwenda naye kwenye vitu kama hivi hapa na haperform inakuwa sio poa kabisa. So wewe ambao unaamini eti Zuchu kutokwenda Zanzibar Diamond Platnumz basi ndio hivyo tena anamtenga, sio kweli. Ni kweli tangu familia imedondoka Bongo, brother kaka amekuwa busy kinoma na familia yake. Ni kawaida kwa kina baba wengi kwa sababu amekuwa na muda mwingi sana wa kufurahi na Zuchu, so why not asipate muda kwa ajili ya kufurahi yeye na familia yake sasa hivi, na Zuchu pia akakaa pending, mbona easy tu. Hii time pia nafikiri ni kwa sababu Zuchu alizungumza pia kwamba this time mwaka huu anataka kufanya maamuzi magumu sana before ya kufika Januari. Hiyo pia imekuwa inasababisha kuwe na mnong'ono kwamba sababu mojawapo ya Zuchu kutokwenda Zanzibar na vitu vingi ambazo zinaendelea under carpet kuhusiana na Zuchu, and that's why pia yeye hajaibuka kwenye hii safari ya Diamond Platnumz huko Zanzibar. Jana wakati Diamond Platnumz ana perform pale kwenye stage, kuna watu mlikuwa live kabisa kupitia kwenye TV kwa sababu show ilikuwa inaruka live, lakini Zuchu alikuwa live pia kupitia kwenye Instagram account ya kwake akichukua ile show kwenye television. Zuchu alisikika akisema anafurahi sana kumuona mtu wake anafanya makubwa, na show ya Diamond Platnumz ilikuwa ikimvutia sana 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 tu bana we, hadi raha pale ambapo unapata baby anayekusupport. Ni kama vile tu ambavyo tumeona Jacqueline Wolper akimsupport Rich Mitindo kwenye mambo ya ujenzi na nini, akisema anamuombea sana na vitu vingine kama hivyo. Tumeona pia mrembo Nifa amemsupport sana huyu jamaa yake ambaye sasa hivi wamejipata kwenye penzi wakiwa na penzo lao, baada ya kumsupport sana kwenye Instagram account ya kwake akisifia na akisema jamaa ni mfanyabiashara mzuri, so anahitaji watu muweze kumsupport pia baby huyo wa kwake na Nifa. So hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hongera mingi pia kwa Diamond Platnumz. Kama ulitazama show ya jana, niandikie muswano kama uliona inapendeza au vipi bwana? Niambie tu, show ilikuwa muswano sana, mimi nimevutiwa. Bana, ilikuwa show moja ya kibabe sana. Nimeona watu wengi mnafananisha na show za kina Burna Boy na vitu kama hivyo hapo bana. Kila mtu atabaki kwa yeye.
He is not a Burna Boy. Mimi ni Samba, hapa ni Hot Chamber.